Mstaafu wa awamu ya nne, rais mstaafu namaanisha Jakaya Mrisho Kikwete, daktari anaeleza na kutoa pongezi juu ya kile ambacho kimeandaliwa katika viwanja vya Mkapa pale Dar es Salaam.
Nawapongezeni sana kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii, imefana sana. Kumbe mkiamua mnaweza. Sasa nawataka muamue ligi ijayo mpate ubingwa. Hakuna lisilowezekana. Mliweza miaka mingi iliyopita, katika miaka mitatu hii ubingwa umewaporonyoka, mnao uwezo wa kurudisha ubingwa. Nguvu ya umoja niliyoiona hapa leo, nyinyi mmeonyesha kumbe mnaweza kutokuwa baridi. Lakini pongezi kubwa ni kwamba kuna maendeleo yanayoonekana katika klabu ya Yanga.
Shavu, tuanzie hapo matokeo bao 2-0. Ignore ameweza kutandikwa leo uwanja wa Mkapa pale, lakini dakika 26 hivi mchezaji mmoja wa Ignore akitolewa kwa kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano. Kwa hiyo Ignore amecheza dakika kuanzia 26 ile mpaka dakika 90, wako 10 uwanjani na tuseme 9 uwanjani, 10 golikipa.
Wakiwa pungufu uwanjani na wakaweza kuruhusu magoli mawili. Nafikiri tujikite sana kwenye kuizungumzia Yanga ambayo imefanikiwa kupata ushindi wa magoli mawili. Unajua Ngamba, nikwambie kitu kimoja. Shida ya mambo ni kwamba mtu alikusikiliza wakati mwingine unazungumza issue ya Simba Day, leo anatamani sana, yaani ulinganishe tukio la leo ukalilinganishe na tukio la siku ile. Ndio sehemu ambayo mashabiki wengi wa soka wanafika sehemu unashindwa kumuelewa huyu ni shabiki wa mpira au ni kwamba ni shabiki wa timu. Sasa ukizungumza kwa maana ya mchezo wa leo unaweza ukaona tofauti ya timu na tofauti ya timu kuwa na wachezaji wazuri. Yes.
Hapo sijaelewa vizuri.
Na maana gani nikizungumza hivyo? Ninazungumza hivyo nikiwa na maana moja. Yanga ni kikosi ambacho kina wachezaji wazuri.
Ndio.
Maana ya usajili ambao umefanyika wakina Mukoko, kina wao, kina Tuisila, lakini tukikompea na wale walikuwepo kina Faisal, ukiangalia na wengine ambao wapo, kwamba ni kwamba unapiga mahesabu kwamba hii timu ikikaa pamoja wakachekechwa hawa wote waliopo, inaweza ikatokea kikosi kizuri. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza Igonoa, wewe ni shahidi, umeangalia mchezo. Ukiangalia wanapocheza wale si timu ya mchezaji mmoja mmoja, ni timu ambayo inacheza pamoja kuanzia nyuma mpaka kuja mbele. Angalia namna walivyocheza mpira, angalia namna ambavyo wana uwezo wa kujua kwamba huyu ni fulani, natakiwa nicheze wapi katika wakati gani. Naweza nikasema kwamba hicho ndicho kitu ambacho Yanga wamekimisi. Na wamekimisi kwa sababu gani? Angalia Mukoko amekuja lini kwenye kikosi, Tuisila amekuja lini kwenye kikosi, na Saponga amekuja lini kwenye kikosi. Wanamkuta Faisal ambaye tayari alikuwepo kwenye kikosi. Je, huu muda uliokuwepo Faisal anatosha kumsoma Bwana Sapong kwamba ni mchezaji wa aina gani? Unatosha kwa Faisal kujua kwamba naposhika mpira huu, Sapong yupo kwenye mazingira haya, natakiwa nimchezee hivi kwa sababu ni mchezaji wa aina hii. Hicho ndicho kitu ambacho nadhani bado kimemisi, kwamba wachezaji kujuana, kwamba huyu mtu kwa uwezo wake hapa nilipo nikipiga mpira huku lazima ataukuta, lazima tutapata goli. Hicho ndicho kitu ambacho kimesalia. Siwezi nika discuss sana kwenye issue ya usajili na wachezaji walioletwa Yanga, kwa sababu naamini kwamba wachezaji walioletwa Yanga ni wachezaji wazuri. Naamini kwamba ni wachezaji ambao pia wamepata fursa ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba Yanga amepata ushindi kwenye mchezo wa leo, lakini ushindi wa magoli mawili usiwafanye wakafikiri kwamba tayari sasa kikosi cha Yanga kiko rasmi na hiki ndio kitaanza siku zote kwa ajili ya kuipa timu ushindi. No, nadhani kuna muda bado wa kujaribu kuwaweka pamoja hawa watu. Hizi siku 4 zilizosalia watu wajuane. Mtu ajue kwa fulani anacheza hivi, nataka kucheza hivi, inatakiwa ni huyu awe kwenye mazingira gani.
Hicho ndio nachokiamini ambacho Yanga mpaka dakika hii bado wana assignment ya kukitengeneza.
Lakini ukitazama pamoja na hivyo, unajua wakati mwingine pia mchezaji unamuona mzuri anapocheza, haijalishi katengeneza muunganiko na nani.
Ya.
Ukiangalia kikosi cha Yanga kwa wachezaji waliocheza, walioanza na walioingia pia, nafasi yao kwa namna ambavyo wamecheza na kila mchezaji kaonyesha kile ambacho anacho. Unaona kuna nini kama mwalimu atakaa na timu kwa muda mrefu, kwa sababu mwalimu mwenyewe kafika juzi pia.
Sina shaka na uwezo wa Faisal, mchezaji mzuri na uwezo wake leo umethibitika, kiwango chake, namna anavyocheza, kila mmoja amethibitisha leo, kila jicho la Mtanzania mpenda mpira leo amethibitisha. Uwezo wa bwana Tuisila, wewe umekuwa shahidi, umeangalia, ni mtu ambaye anahitaji kwamba apate watu. Kupata watu sio kwamba alikuwa hachezi na watu uwanjani, maanake wale watu wanaocheza nao wanahitaji wamfahamu yeye.
Yeah.
Uwezo wa bwana Sapong pamoja na kwamba amefunga goli, lakini inatakiwa pia watu wamjue kwamba huyu mtu tunatakiwa tucheze naye vipi. Na kama umefuatilia hata kocha wa Yanga mwenyewe ni kama vile alikuwa makini sana, yaani yuko makini kuliko mtu yeyote kuangalia ni wapi anaweza akafanya marekebisho. Kwa hiyo binafsi niseme tu kwamba usajili uliofanyika kuanzia kwa kina Zawadi Mauya, Zawadi Mauya tumemshuhudia msimu uliopita, ni wachezaji ambao wana uwezo. Kwa hiyo wachezaji wenye uwezo huwa wanahitaji muunganiko. Wakiwa na muunganiko, basi hapo hatupati mchezaji mwenye uwezo, tunapata kikosi bora.
Bwana Hongera anasema kwa ushindi goli, anasema Yanga magoli mawili. Anaitwa Amiri Shambwe toka maeneo ya More Kiloleni pale. Kushukuru sana bwana kwa ujumbe wako mzuri nimeuona hapa. Bana Kisila hatari sana, nimemsoma ni mimi, asema na mimi tajitahidi kucheza. Anaitwa Malema toka maeneo ya Sikonge pale pia ameniandikia, asante sana kwa ujumbe wako. Anasema huyo ndo Konde Boy na hiyo ndio Yanga bwana, Yanga yetu hakuna pa kutokea. Niite Juma SC Mkomangi kutoka maeneo ya Usungawani pale, nimeona ujumbe wake mfupi, asante sana kwa jina. Yeye anaitwa Makonda Malunguja toka maeneo ya Ijigwe barazani pale hivi. Ni viongozi wa Yanga kusajili kote huko, halafu na anasema na kuja kutambulisha, unamtambulisha mchezaji alafu anacheza timu nyingine, kulikoni? Yeye anasema hivyo. Ujumbe wake mfupi, anashangaa na kile na yeye anashangaa kile ambacho kwamba sajili vizuri, lakini mwisho wa siku mnatambulisha mchezaji ambaye anacheza timu nyingine na inawezekana kashacheza tayari huko, wakafungua pazia ligi kuu anacheza kucheza, labda kama itatoka amri nyingine kwamba asicheze sasa mpira tena. Yanga leo bwana, tumeiona timu yetu ya wananchi mbele kama tai, anasema TK Master ni hatari, taxi by nani huyu anaitwa Mtanashati Kayege wa Magoweko Siri pale. Kushukuru sana pia, nimeona ujumbe wako. Anasema okay, huyu mwenyewe kwanza naona kama sijui kama amekuwa yuko vizuri. Anaitwa nani? Anaitwa Skelo kutoka Sikonge Usupiro pale. Alafu umeshakosea kuanzia huko juu, ushachanganya madawa, basi mimi naachana nayo hiyo SMS kwa sababu umeandika, inawezekana hujui unayemwandikia ni nani pia. Kaka Shavu, uwanja ulijaa haujajaa, hao ndio wananchi. Zipe salam team Yanga na kuja wa moto, anaitwa Ngwalu Mwendesha kutoka maeneo ya Pumpe pale, ameniandikia ujumbe wake mfupi kwa namna hiyo. Niite MC Kolimba, anasema Simba inatisha, anapatikana Isikizi ya Uyui. Nimeona pia ujumbe wake mwingine hapa ananiandikia, anasema kwamba anaitwa Ali Miraji, anapatikana maeneo ya Mpongwe pale Matale. Hongera sana Simba kwa ushindi wa leo. Nimeona ujumbe wake mfupi, lakini pia mwingine anasema ushindi kiduchu, hiyo timu ingecheza na Simba angekufa nyingi. Yeye anasema ujumbe wake mfupi. Kwa kauli hii unaonaje? Inawezekana Igono wameonekana kuwa wazuri na aina ya timu waliocheza nayo, au walikuwa wazuri tu hata kama wangecheza na timu nyingine tofauti? Sijui nimeeleza swali langu vizuri.
Yes, nimekuelewa vizuri.
Kuna wakati mwingine unaweza kaonekana wewe bora kwa sababu unacheza na timu dhaifu, si ndio maana yake?
Timu iliyocheza nayo au kaonekana mzuri pia kwa sababu ya timu iliyocheza nayo.
Yaani inawezekana, ndio nakwambia, yaani wewe unaweza kaonekana bora kwa sababu ya kucheza na timu dhaifu.
Umeelewa vizuri? Au wewe ukaonekana dhaifu kutokana na kucheza na timu bora. Nataka uelewe pande mbili hapo.
Nakuelewa vizuri.
Yaani unaweza ukawa bora ni kwa sababu umecheza na timu dhaifu, au ukaonekana dhaifu kwa sababu umecheza na timu bora. Sasa hili nataka nikupe ujumbe kwa namna ambavyo scenario ya mechi ya Simba iliyopita, Simba walionekana wazuri zaidi kuliko Vitalo kwa sababu walionekana Vitalo wabovu kutokana na matokeo walioyapata na namna ambavyo walicheza. Sasa pale watu wengi walishindwa kujua Vitalo walikuwa wabovu zaidi, Simba walikuwa wazuri zaidi, au Vitalo walionekana wabovu kwa sababu ya Simba walikuwa wazuri. Hiyo ikabakia iko ina hang. Sidhani kama kuna mtu alikuwa na majibu sahihi. Mechi ya leo wanasema wengi ukisikia wananchi wanakuambia kwamba Ignore wazuri kuliko Vitalo walivyokuwa. Kwa hiyo wameonyesha upinzani mkubwa kwa Yanga kwa sababu wako vizuri. Sasa swali linakuja lile lile kwamba Ignore pamoja na kupoteza mchezo wameonekana kucheza vizuri wakiwa nusu uwanjani, si ndio maana yake? Sasa walikuwa Ignore wazuri kuliko Yanga kwa sababu walikuwa bora, au Yanga walikuwa bora, walikuwa dhaifu, afu Ignore walikuwa wazuri zaidi. Sasa hapo ndo nataka nikuachie hilo swali pia nawe, afu tutapokea simu kama tatu hivi pia.
Yaani kwa lugha rahisi Ngamba, unajua
Mimi tunaenda sawa tu.
kwa lugha rahisi hapa labda nikusaidie kitu kimoja.
Wewe sema tu. Nisaidie ndio.
Kwa lugha rahisi ni kwamba je, Simba alishinda dhidi ya alikuwa anacheza na Vitalo kwa sababu Vitalo ilikuwa timu mbovu au kwa sababu Simba ilikuwa na kikosi bora?
Ndio mimi si mpaka saizi sina majibu.
Yes. Je, Yanga leo kashinda goli mbili kwa sababu kakutana na timu nzuri au kwa sababu Yanga na yenyewe haiko sawa? Ndio hicho.
Ndio mimi nimekuuliza hilo ndo swali langu kwako.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja, sawa? Kwanza lazima uwalinganishe Vitalo pamoja na, kutaka kupata jibu hilo swali, walinganishe Vitalo pamoja na Aigle Noir. Ukiangalia kwenye ligi ya Kenya, mmoja yuko nafasi ya, yes, ligi ya Burundi, yes.
Burundi.
Mmoja yuko nafasi ya sita nadhani, mwingine nafasi ya nne.
Ya nne.
Lakini unaweza ukaangalia kwa maana ya nafasi, nikwambie kitu kimoja. Hawa Aigle Noir wanalingana point na mtu ambaye yuko nafasi ya pili.
Ya pili. Ya pili sio au ngapi?
No. Mtu yuko nafasi ya nne na ya tano. Sawa.
Ah, okay.
Wanalingana nao point.
Wanalingana point.
Wao wako nafasi ya tatu nadhani. Wanalingana point na mtu yuko nafasi ya nne na nafasi ya tano.
Sema alfabeti ndo zimewabeba.
Yes. Kwa hiyo wao pia walikuwa na nafasi ya kuwachukuliwa pale, wakaja nafasi ya tano. Kwa hapo tunazungumzia timu ya nafasi ya tano na timu ya nafasi ya sita.
Wakati mwingine watu
Na alama walizozidiana ni mchezo ni alama nne.
wana mchezo mmoja na nusu.
Aigle Noir pamoja na Vitalo. Unaona bwana, ambazo kwa hapa kwetu utamchukua bwana Azam na Namungo. Kwa maana ya namna ambavyo wameachana. Kwa hiyo ni leo sasa ukisema kwamba hawa watu wote mimi naamini sawa, hawakukutana na timu mbaya.
Type yao.
Hawakukutana na timu mbaya.
Ila uwezo wa vikosi vyao kutengenezwa ndio umesanifu kilichotokea.
Ila uwezo wa vikosi vyao, kwa sababu leo tusifike sehemu Ngamba tukaanza kupakana pakana mafuta ili mradi tu tunaogopa mashabiki wasituzungumze.
Baadaye marefali watakuwa na kazi ya ziada.
Yes, yeah. Kwa sababu tufike sehemu tuzungumze kitu kimoja. Kwani hii timu ya Yanga imekaa pamoja muda gani? Leo ulitaka kuziona goli 8? Mimi binafsi sikuwa na hicho kitu.
Hiyo ilikuwa ngumu.
Yes. Lakini hawa Simba wamekaa pamoja kwa muda gani?
Walikuwa na mpaka wanakwenda kucheza ile nani, walikuwa wameingia kambini, walikuwa na wiki moja na kidogo.
Yes. Kwanza kuanzia kocha, wachezaji, mpaka kila kitu ni wale wale.
Ndio yule yule wachezaji ni wale wale, wengi wao karibia kila kitu.
Hawa Yanga karibia kila kitu kipya. Kuanzia kocha mpaka wachezaji mpaka kocha msaidizi, kila kitu kipya.
Alafu kumbuke pia hawa Ignore na wenyewe pia
Hawa Noah wamecheza pamoja,
no, yani kifupi ni kwamba sio hivyo.
lakini pia walikuwa na kadi nyekundu.
Yaani ngoja nikwambie, Ignore hao mwalimu wao mkuu juzi alikuwa anazungumza kwenye ile press pale. Alikuwa anasema wao wamesajili wachezaji 13.
Yes.
Wamebakia yani kwenye timu yao walibakiza wachezaji 12 tu. Alafu wamesajili wachezaji wapya 13.
13.
Kwa hiyo na wenyewe wana timu mpya.
Na wenyewe wanatengeneza kikosi.
Kwa hiyo wamekutana sasa.
Mimi nadhani timu zilizokutana zinatengeneza kikosi.
Ndio jana nilisema hapa. Wakati mwingine bwana tuangalie kuna aina tatu ya michezo. Yaani kuna game, yani ile game ya ushindani, mchezo wa kushindana, yani wa mashindano ambao kila mtu anaona kuna kikombe pale au kuna pesa iko pale, anataka alama, aangalii kwamba anaangalia kikosi changu. Alafu kuna game friendly.
Yaani mimi nacheza na wewe Shavu, wewe unataka kuangalia kiufundi timu yako ilivyo, na mimi nacheza nataka niangalie timu yangu kiufundi ilivyo. Ndio maana yake. Alafu kuna game ya tatu inaitwa show game ambayo wewe unaangalia tu wachezaji wako wanavyocheza na mimi naangalia wachezaji wangu wanavyocheza. Sasa hapa inawezekana mwalimu wa Vita nani wa Ignore alikuwa anazungumza juzi, anasema anataka angalie wachezaji wake aliowasajili kwa sababu kishacheza mechi kama tatu za kirafiki.
Yeah.
Sasa hii mechi yake itakuwa ya nne. Kwa hiyo anataka kuangalia wachezaji wake namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo watapata upinzani kutoka kwa upande wa pili, kwa sababu wamesajili vizuri.
Yeah.
Lakini wakati huo kumbuka kwamba Yanga walikuwa kwenye kuonyesha wachezaji wao.
Yeah.
Sasa hii unahitaji hiyo game kama wewe.
Mimi nimezungumza hata hapo awali kwamba hii game ya leo ni kila mmoja alikuwa anatafuta kikosi.